Mambo mawili ya kuzingatia yatakayobadilisha maisha yako. Kuna mambo mawili ambayo kama ukiweza kuyazingatia kuanzia leo, basi yatabadilisha kabisa aina ya maisha unayoishi na yatakusaidia kukupa uhakika wa kufanikiwa katika malengo na ndoto ulizonazo maishani mwako. Moja ni lile ambalo tunajifunza kutokana na maisha ya Anton Burgess. Alipofikisha miaka 40, Anton Burgess aligundulika kuwa ana mwaka mmoja tu wa kuishi baada ya madaktari bingwa kugundua kuwa alikuwa na uvimbe mkubwa sana katika ubongo, yani brain tumor, ambao ulikuwa unazidi kukua kila siku. Mara baada ya kupewa taarifa hii, aligundua kuwa hana muda mrefu wa kuishi na mawazo yakaanza kumjia, kwani kwa wakati huo alikuwa amefilisika kabisa na hana chochote kile kifedha. Alianza kuwaza jinsi mke wake Lynn atakavyoteseka baada ya yeye kufariki. Kabla ya kugundulika na tatizo hili, Burgess hakuwahi kuwa mwandishi mahiri wa vitabu wa hadithi, yani novel, lakini siku zote alijua kuwa ana kipaji na uwezo huo umo ndani yake. Baada ya kutafakari maisha ya mke wake atakuwaje, aliamua kutumia muda wote uliobakia wa mwaka mmoja kabla hajafariki ili kuandika vitabu, ili hata kama baada ya kufa basi mke wake aendelee kufaidika na mauzo ya vitabu vyake. Akiwa katika hatua hii, hakujua kama vitabu hivyo vitafanikiwa kuuzika, lakini hakuwa na chaguo la kufanya kitu kingine. Burgess anasema ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwaka 1950 nilipoambiwa rasmi kuwa nina mwaka mmoja tu wa kuishi. Kwa namna isiyo ya kawaida, ndani ya mwaka huo mmoja alifanikiwa kuandika vitabu vitano. Cha kushangaza kilichotokea ni kwamba kuwa hakufariki kama madaktari walivyotabiri, na baada ya hapo alifanikiwa kuandika vitabu zaidi ya 70 kabla hajafariki. Hili ni jambo la kawaida sana kwa wengi wetu. Huwa hatufanyi kitu hadi pale hali inapoonekana haina namna au haina suluhisho lingine. Hii inamaanisha kama utalitambua hilo kila siku, basi unaweza kufanikiwa kufanya mambo makubwa kila siku. Ubongo wako una nguvu ya kipekee ambayo inaweza kuanza kufanya kazi mara tu utakapotambua kuwa hauna muda wa kutosha. Watu wanaofanikiwa ni wale ambao kila wakati wanajua kuwa muda walionao kufanya mambo ni mchache. Kwa sababu hiyo, huwa wanajikuta wanaolazimisha ubongo wao kufanya mambo mengi ndani ya muda mfupi. Kama asingeambiwa kuwa ana mwaka mmoja wa kuishi, basi Burgess angekufa na vitabu vyake vyote 70 bila kuviandika. Kuna wengi wataondoka duniani bila kutoa vipaji na uwezo walionao ndani yao. Naamini wewe hautakuwa mmoja wa hawa watu. Ili leo ichangie katika mafanikio yako ya kesho, ni lazima uishi kama vile hauna muda wa kutosha. Acha kupoteza muda kwenye mambo yasiyochangia mafanikio yako. Acha kuchati, mambo yanapotokea, muda wako unapotea bila kupiga hatua. Acha kusoma vitu vinavyojaza ubongo wako na mambo hasi, yani mambo negative. Ili ufanikiwe, ni lazima hamu yako ya mafanikio iwe kubwa kuliko hofu yako ya kufeli. Siku moja kijana mmoja alimfuata Socrates na akataka amwambie siri ya mafanikio. Basi Socrates akamwambia wakutane kesho yake asubuhi mtoni. Asubuhi ilipofika, Socrates alimwambia yule kijana waingie ndani ya mto kidogo, na ghafla akamchukua akamtumbukizwa kichwa chake chini ya maji. Kijana akiwa anahangaika kupata hewa, Socrates aliendelea kumshikilia kwa muda kidogo, kisha akamwachia. Baada ya hapo, walipotoka nje ya maji, Socrates alimuuliza yule kijana, wakati nimekuingiza ndani ya maji, kitu gani ulikitamani zaidi? Yule kijana akamwambia, nilitamani hewa ya oksijeni kuliko kitu kingine. Socrates akamwambia, kama ukitamani mafanikio kama ulivyohangaika kutafuta hewa wakati kichwa chako kiko ndani ya maji, basi utafanikiwa. Hiyo ndio siri ya mafanikio, hakuna siri nyingine tena. Na hili ndilo jambo la pili unalohitaji. Baada ya kuanza kujua kuwa una muda mchache kama vile Anton Burgess, basi lazima uwe na shauku ya mafanikio kama vile unavyokuwa na shauku ya hewa unapokuwa ndani ya maji. Watu wengi huwa wanasema wanataka kufanikiwa, lakini ndani kabisa ya mioyo yao shauku yao ya mafanikio bado ni ndogo kulinganisha na hofu yao ya kufeli. Utajua kama shauku yako ya mafanikio ni ndogo kama ukifeli mara moja tu unakata tamaa.
Utajua kama shauku yako mafanikio ni ndogo kama kila siku unasema utaanza kufanya ila hadi leo haujaanza. Utajua kama shauku yako ya mafanikio ni ndogo kama maneno ya watu yanakukatisha tamaa kuishi ndoto yako. Utajua kama shauku ya mafanikio yako ni ndogo kama unaweza kuangalia tamthilia kwa lisali moja kila siku, lakini huwezi kusoma kitabu kwa dakika 20 kila siku. Utajua kama shauku ya mafanikio yako ni ndogo sana kama unaweza kununua vocha kila wiki, ila hauwezi kununua kitabu, jarida, CD ama DVD ya mafunzo fulani. Utajua kama hauna shauku ya mafanikio kama unajifunza mambo mengi kila siku, lakini hauyafanyii kazi. Mafanikio katika maisha huwa yanaongozwa na kanuni. Kama ukianza leo kuishi kwa kujua kuwa muda wako sio wa kupoteza na pia kuishi kwa shauku ya kiwango cha juu ya mafanikio yako, basi sina shaka utafanikiwa. Kumbuka kuwa ndoto yako inawezekana. See you at the top.